Iliyokatwa hiyo tayari nimeipata kupitia TFS na vibali vyake, baadhi ya vibali ndio hivi hapa na faili zima. Kwa hiyo bado swala la mazingira bado mgodi wangu unalitambua na unalithamini. Kwa utendaji wa kazi lazima tutumie zile timba. Na zile timba kama nilivyosema, zile timba nazipata kwa vibali vya TFS. Jambo halijashindikana, isipokuwa unapofanya chuma kina gharama. Sasa tunahitaji tufanyiwe utafiti, tuwe na uhakika na kile tunachokifanya. Kama tunajua tutakaa muda gani na tutachimba kwenye kina gani, inakuwa ni rahisi kuweka chuma au kuweka zege. Kwa hiyo hapana, si kwamba tumeshindwa. Tunaendelea kufanya mazungumzo na serikali, na serikali inatupa ahadi kote huko tutahama. Kila mchimbaji ajiandae kufanya nini? Kubadilika. Kwa sababu hata tusipobadilika, timba kama moja ya malighafi zinamalizika. Kwa hiyo ina maana zikimalizika na uchimbaji utakuwa umemalizika. Kwa hiyo lazima tujifunze ni namna gani tunaweza tukabadilika.
Sasa tulipoingia hapa nimevutiwa kwa sababu nimeona mazingira ni mazuri, miti ipo, lakini nimeona kiwango kikubwa sana cha magogo. Ndugu yangu Kadeo, kwa sababu nataka kukua sasa, kuongeza msuli, mimi ningeshauri mwanze kuingia kwenye kutumia vyuma ili kunusuru misitu yetu. Lakini pia ningetamani kuona kwamba hii miti haishi hapa. Endeleeni kupanda miti. Unajua pia tunaangalia masuala ya mazingira. Kuna masuala ya mazingira yanazingatiwa sana, na ninaamini mna mpango wa utunzaji wa mazingira wa eneo lako la mgodi, na ndio maana naona bado mazingira ni mazuri. Lakini pia tuangalie namna ya kupunguza ukataji hovyo wa miti. Maana hii miti mimi nilipoona nimeshtuka kwamba usikute tunavuna miti mingi kuliko tunayopanda. Na huko tunapoenda tunatamani tuone kwamba hata tunaondokana kabisa na kutumia miti, tuweke sasa zile nguzo za chuma, na chuma zile zitadumu. Maana hii nasikia baada ya miaka 5 inabidi tena ukate miti mingine uweke matimba mengine. Kwa hiyo hilo ni moja ambalo naona kwa sababu tumefika hapa na nimeliona, nisiache kulisemea.